Niwaanzie na wapi? Manake naona nafikiri ni kila mwaka, nafikiri mambo haya ikifika wakati wa mwaka wa siasa huzuka mambo mengi. Nimeondoka hapa hatujamaliza yale ya mambo ya vipanga vijana wetu, hatujamaliza mambo ya ponda siasa, mambo ya magavana watano, mara nasikia Siu watu wapigwa, sijui mtazungumza lipi katika hayo na mengine mengi.
Sisi ni watu wa Siu, tumesoma Siu, tumeinukia Siu na Siu ni kwetu, lakini bahati mbaya haya yalotokea mpaka sasa hivi hatujui kwa sababu gani, wala hakuna ajuao kwa sababu gani, kwa sababu habari tulizopata kwamba amedhulumiwa. Je, sababu nini? Mpaka sasa hivi hatujapata jawabu kabisa. Kwa hivyo ni jambo ambalo hatulijui liko vipi na itakuwa tabu kulieleza, lakini Shakila amenithibitishia kwamba wiki hii atatupa ripoti kamili atapokuwa Nairobi kule. Atamwona Waziri Murkomen ajue vipi, atazungumza naye, atatupa ripoti kamili kwa nini kumetokea.
Afwan, tuliona wakati lilipotokea ile tukio viongozi wawili walifika kule, ndugu yetu Mbarak pamoja na dada yetu Shakila. Labda hakuna kiongozi yote baada ya hao wawili walioenda kutaka kujulia,
Wamekwenda marafiki wengi mbalimbali na media mbalimbali, lakini viongozi wakubwa mpaka sasa hivi bado sijasikia kama enda yoyote huko. Siwezi kwambia hakuna, lakini sijaona, sijasikia.
na nimesikia Ijumaa kutoka na maandamano hapa Lamu.
Hayo hatujui.
Nimepigiwa simu nikaambiwa niwe
Kitu ambacho
Ambaye ni muhimu, walikuwa wamekwenda huko hawako, nataka muelewe.
hapa. Naam.
Captain Rueda hayuko, yuko Maka, na Timamy hayuko huko Maka. Tuangojee warudi nao tuwasikize, wafuatilie.
Na kuhusu hili swala la maandamano, labda maana nimeambia Ijumaa kutakuwa na maandamano.
Hatujui sisi, hatujaandikwa.
Ijumaa. Mimi nilisikia Alhamisi, lakini leo nimepigiwa simu nikiwa niko njiani naja, nikaambiwa Ijumaa, imekatika Ijumaa.
Maandamano nasikia ni haya mambo ya barabara.
Mgomo au maandamano?
Ni mgomo na maandamano.
Mgomo wa mabasi, kuna mgomo wa malori na watu wa biashara hapa wote hapa kwamba tukiwa namna hiyo, ikiwa mmoja watu wa biashara hatuwezi kuleta mizigo sisi kwa mali akabakia barabarani. Kwa hivyo ikiwa kuna maandamano, kuna migomo, twaheshimu pia sisi, twaheshimu kwa sababu ni haki yetu sisi pia. Twaheshimu kwa sababu ni haki yetu, kwa sababu madhara haya ya barabara yamhusu kila mtu aliyokwamo, sio biashara peke yake, wa usafiri, wa utukuzi, wa kila kitu, au sio Kasimu, kila mmoja amdhuru. Kwa hiyo nikiwa kama koti ilitoa uamuzi kwa ifunguliwe barabara, lakini watu wa Gamba wenyewe hawataki kufungua barabara. Kwa hiyo watu wameamua watazia vitu zao zote mpaka mambo yawe sawa. Kwa mgomo wa njia ya amani.
Labda kwa upande wa vipanga mmefikia wapi? Upande wa vipanga, masala ya sulhu,
Alhamdulillah. Kwa upande wa vipanga mpaka sasa hivi alhamdulillah kimya kimekuwa kingi. Kwa muda mrefu hatujasikia maafa yoyote. Lakini haimaanishi kwamba kumetulia. Kwa sababu hii mambo haya mpaka sasa hivi kwa tokota ndani kwa ndani bado hakupatikana suluhisho. Maoni yetu sisi kamati yetu hapa kwa tumeona kuundwa jopo kamati special la kupatanisha ile mambo ya kwenda kwenye media kuzungumza au kwa mkutano pahali popote kuzungumza au kuja wale mapolisi kuzungumza katika mimbari na katika misikiti haijasaidia kitu ile. Yani hutisha zaidi tu, lakini kuna muhimu wa kupatanisha hizi grupu mbili, kuzipatanisha kwa sababu hawa ambao wao wapigana si wao vijana peke yao sasa hivi, na mama pia wameingia ndani, kwa sababu hizi ni family moja, ni ndugu, ni jamaa, majirani wapigana. Sasa imekuwa mikao ya huku na huku. Kwa hivyo kuna umuhimu kuendelea kwanza kupatanishwa, kuwekwa mama hawa na mama hawa, wazee hawa na wazee hawa, kisha vijana wakawekwa pamoja wakapatanishwa, ndio suluhisho bora kuliko yote, kuliko kuja kutumia risasi au kutumia nguvu au kadhalika. Ni kupatanishwa vijana hawa wakaelewana, wakafanya kazi pamoja, ndio suluhisho zuri.
Ikiwa hakuna njia hiyo, itakuwa ni vigumu kunyamaza hivi vipanga, kwa sababu ni grupu hizi zile zile ambazo pigana. Hashiki mtu barabarani akapigwa kipanga tu ovyo, la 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 la. Hatembei mtu barabarani akapigwa kipanga, isipokuwa zile grupu zao wenyewe ambazo wao huteta, hupambana. Grupu ya Kashmiri, ya huku Uyoni, ya Gadeni, sio ya wapi, mambo ya utoto ya. Kwa hiyo maoni yangu naona, au maoni yetu hapa sisi tunaona uko muhimu kuunda jopo la wazee wa mitaa bila ya serikali, wazee wa mitaa, maimamu na mashehe na wazee wengine, kuunda jopo, kuwaita, kuzungumza nao grupu hii, kujua tatizo liko wapi na grupu hii tatizo liko wapi, baadaye kuweka pamoja kusuluhisha, baadaye kuweka wazee wa kiume kusuluhisha, baadaye kuweka wale wenyewe wapiganao mapanga wale kuwasuluhisha, kuwapatanisha. Kwa hivyo hiyo itakuwa suluhisho zuri zaidi kuliko lingine lolote.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.